Hatimaye ndugu yangu, tena tumerejea katika sehemu hii ya pili ya ndugu yetu hapa. Mkasa wake umeanza kunoga na umeanza kuwa mzuri. Nisiweze kula dakika zake kwa sababu yeye ndiye anatakiwa kuzila hizi dakika ambazo ziko hapa, lakini kabla ya yote ningependa nianze kwa kukupatia hii taarifa njema kwako wewe unanitazama na kunisikiliza kokote kule uliko. Nikwambie tu kwamba JC Production tunashuti sherehe mbalimbali kama harusi, kitchen party, send off party, birthday party, hii inaitwa warsha, semina, mikutano ya nje ya na ndani, documentary, film, muziki, kwaya, kaswida na kadhalika. Tunapatikana mtaa wa Soko, kata ya Gongoni, Tabora Manispaa. Nambari ya simu ni 0750 23 49 02 au 0785 00 93 01 au 0756 71 90 44. Pia tunatoa muziki mzuri kwa ajili ya sherehe au harusi na mikutano. Bei zetu ni nafuu na pia tupo katika msimu wa ofa, kwa hiyo mnakaribishwa sana. Ndiyo Bwana Omari, baada ya kuwa umefika Dar es Salaam, kitu gani ambacho kiliweza kuendelea?
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kwanza kabisa nilipofika Dar es Salaam ndo mambo yalipoanza kubadilika kichwani mwangu, kwa maana ya kwamba picha ile niliokuwa nimeibeba wakati nasafiri kwamba nikifika Dar labda pengine vitu vitakuwa rahisi, mambo yataenda kama ambavyo nilivyokuwa nafikiria, yalianza kubadilika nilipoingia tu Dar es Salaam. Nilipofika stesheni sikukuta kwanza mtu yeyote ambaye amekuja kunipokea. Unaona eh? Shangazi yangu ambaye nilikuwa ndo mtu ambaye alikuwa na influence kubwa, alinisukuma sana kufika Dar es Salaam. Naye pia nikawa nikimtafuta inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto kwa sababu wakati huo nimekwambia nilikuwa sina hata simu.
Mm.
Yani nilisafiri tu, nilikuwa naomba kwenye treni mle, niko na namba tu napiga. Kwa hiyo nilipofika pale nikamkosa kabisa mwenyeji, ilinichanganya kwanza kidogo. Yeah, lakini kwa sababu sikuwa na mizigo yoyote nilianza kutembea taratibu. Sababu alipokuwa anaishi shangazi nilikuwa napafahamu. Unaona eh? Alikuwa anakaa sehemu moja ina Mabibo. Mabibo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka stesheni ya Dar es Salaam ya treni, kipindi hicho ni huku Kariakoo Posta hiyo.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Nilitembea mpaka Mabibo kwa kuuliza, kwa sababu picha ile ya Dar es Salaam yote ilikuwa ishabadilika. Yaani Dar es Salaam ambayo nilienda mimi kipindi hicho na sasa hii na muda huo nafika ilikuwa ni tofauti. Lakini kwa kuuliza niliweza kufika. Nikafika Mabibo, na bahati nzuri shangazi yangu alikuwa hajahama pale alipokuwa anaishi, na nilipofika kweli nikakuta alikuwa anataka kuja kunipokea, ila naye kakosa namna ya kunipata sasa. So nakumbuka kwamba simu sikuwa nayo. Kwa hiyo amenitafuta kwenye zile namba, wakawa wanamwambia ameshashuka, tumeachana naye. Yuko wapi? Tulimwacha pale stesheni. Unaona eh? Kwa hiyo ikawa ni vigumu kunipata, lakini mimi nikajitahidi, nikauliza, nikauliza mpaka nikafika. Nilipofika alishangaa sana shangazi yangu, akaniambia umewezaje kufika? Nikamwambia hapa nilikuwa najaribu kusafiri kulingana na experience ile na ule uzoefu wa kuona kwamba Dar es Salaam nilipokuwa natembea na nini. Maana wakati ule nilipoenda babangu alikuwa ni dereva taxi, alinitembeza sehemu nyingi sana. Kwa hiyo maeneo baadhi nilikuwa nayafahamu, kumbukumbu ilikuwepo kichwani, hata kama imebadilika unafahamu ukifika eneo lolote lile, hata kama kulikuwa na mazingira fulani na wakati huo unafika imebadilika, lazima tu utakuwa unaona zile dalili, symptoms, kwamba ni hapa.
Dalili ndio.
Kwa nikafika, shangazi akanipokea vizuri, akaniambia karibu, nikapewa maji ya kuoga pale, nikaoga, nikakaa. Baadaye tukakaa sasa kupata kujadiliana sasa, vipi safari ilikuwaje? Imekuwaje huko? Baba yako mnawasiliana naye? Nikamwambia bwana, mimi mara mwisho kuongea na baba ilikuwa sijui lini. Sasa lakini sasa wakati nafika pale, kumbe shangazi naye alikuwa na ile tu kwamba kutaka kuni encourage mimi, kwamba kutaka kunionyesha kwamba we unaweza, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa nakuja na wala hata yeye mwenyewe hakuwa katika yale matarajio kwamba nitafanya haraka kiasi hicho.
Mm.
Nilimkuta anaishi na mtu pale.
Mm.
Nilimkuta anaishi na mtu. Actually sio mtu mmoja, ni familia. Mama mmoja na mtoto, yule mama alikuwa na mtoto mwingine wa kike na wadogo zangu ambao ni watoto wa shangazi yangu.
Mm.
Mimi mwanaume peke yangu pale. Kwa hiyo ikawa inaniwia vigumu, na shangazi akanitoa pembeni akaniambia, sasa kwa kuwa umefika nafikiri sio mbaya, ila itabidi usiku huu tuende kwa baba yako. Kumbuka mimi naenda Dar es Salaam nilikuwa sina interest kwamba nataka nifikie kwa mzee au nataka nifikie kwa shangazi. Ila nililazimika kwenda kwa sababu niliona okay, kwa haraka haraka ile picha, yani ile image ya Dar es Salaam kwa wakati huo ilinichanganya.
Ndio.
Kaona hapa lazima nitafute ndugu hapa, atakuja kuumia.
Ndio.
Unaona?
Maanake ukienda kichwa kichwa hapo lazima utaumia, mji mkubwa ule.
Lazima utaumia. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya kulala na nini, ikabidi shangazi yangu anichukue ule usiku, tukatoka tukaenda sehemu moja inaitwa Kimara. Unaona eh? Kimara wakati huo sehemu moja ilikuwa inaitwa Kimarabucha. Kimarabucha. Kwa hiyo tukaenda usiku huo, nakumbuka ilikuwa kama saa 6 hivi.
Mm.
Lakini hiyo saa 6 unaambiwa Dar es Salaam bado ni kama asubuhi. Kwa hata tulipokuwa tukitembea njiani naangalia ni saa 6, namuuliza shangazi huku saa 6 ilikuwa inakuwaje? Unaona Ubungo hiyo tunakatiza, Ubungo maziwa hiyo kipindi hicho ndio inachangamka namna hii.
Mm. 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 Mm.
Achana sasa hivi kuna maflyover.
Mm.
Kipindi hicho ilikuwa iko plain tu.
Mm.
Kwa hiyo tukasafiri mpaka pale Tegeta tukafika, naamini pale nani Kimara. Na tulipofika pale shangazi yangu kitu alichonishangaza akaniambia, bana baba yako anakaa nyumba ile pale. Kwa hiyo unatakiwa uende ufike ugonge uingie. Mimi nikienda tuna kamzozo fulani, na of course walikuwa wana kamvutano fulani.
Mm. Mm.
Na mvutano huo ulikuwa unasababishwa na kwamba sisi baba yetu ilikuwa inaonekana kama ametutelekeza hapa Tabora. Yuko Dar es Salaam anaendesha maisha yake. Yaani image tuliotengenezewa na familia kina shangazi ni kwamba baba yenu ana hela ila tu hataki kuwasaidia, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona okay, kwa kuwa nishafika kwa mzee basi. Na sikuwa kiukweli kwa wakati ule sikuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo nilivyoambia nikamwambia shangazi, mimi nashukuru sana kwa kunileta hapa. Huyu ni mzazi wangu. Acha mimi niende nikazungumze naye. Kaenda nikagonga, akafungua. Nilifunguliwa na mama yangu sasa ambaye alikuwa anaishi naye kwa wakati huo, ambaye alikuwa amefunga naye ndoa ya Kikristo. Kwa sababu baba baada ya kutoka Tabora tu alipofika Dar, aliritadi tunasema Kiislamu, akawa Mkristo.
Mm.
Kwa hiyo aliokoka, akafunga ndoa pia kwenye uokovu, ulokole. Basi nikapokelewa na mama yangu pale. Kwanza alishangaa sana, lakini mimi nimefanana sana na baba yangu. Kwa hiyo alivyoniona tu hivi akajua huyu ni Omari huyu. Kwa akanipokea pale, tukaingia. Baba alikuwa anaoga, alivyotoka hivi akanikuta sebleni. Akashangaa kwa sababu sikumwambia mtu yoyote kama naenda. Hakuongea chochote. Akaniambia tu karibu na nini tu. Basi nikapewa maji ya kuoga tena nikaoga. Sijui unanipata. Chakula kikaandaliwa, nikala, nikakaa, sasa tunaongea sasa.
Ikumbuke umetoka Tabora, si ndivyo eh?
Yeah.
Chakula ukala. Tunataka kujua chakula gani hiko.
Nikala.
Chakula cha Dar bwana, nataka tukijue.
Tulikula, nakumbuka hiyo siku tulikula wali na nyama.
Mm.
Na hiyo nyama ilitoka kwenye friji. Yani kwa mara ya kwanza nilikula nyama ambayo kitabola Tabora huku kulikuwa sijai kuila. Sio unaipata? Ni nyama ile ile, lakini kuna mazingira pale nikawa naona hii nyama imeungwaje?
Mm.
Sio unaipata?
Roast eti eh?
Yani roast fulani hivi tukala pale, baadaye nikapewa maziwa. Unaona? Kwa hiyo basi baada ya kula ndo baba tukakaa naye sasa chini kuongea sasa kwamba vipi, umefika lini? Nikamwambia mimi nimefika leo, treni kipindi hicho ilikuwa inafika usiku.
Eh.
Leo na treni umepajuaje hapa? Kwa sababu nilikuwa sijuai kupajua anapoishi. Nikamwambia bana ameleta shangazi. Ameleta shangazi, amenifikisha paka. Yuko wapi sasa? Nikamwambia ameondoka kwa sababu tayari nyinyi mna kamgogoro fulani hamuelewani, si ndio? Sawa, ni sawa, karibu sana mwanangu na nini na kila kitu. Lakini sasa ujio wako ni wa ghafla.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kuonana na baba
Ya, ilikuwa ni mara ya kwanza. No, tulishaonana siku za nyuma, ila ni miaka mingi imepita.
katika umri wa kujitambua.
Ya, katika umri wa kujitambua ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ulijisikiaje moyoni kukutana na baba yako katika wakati ambao unajitambua zaidi?
Kwanza the moment namuona mzee, hata yeye mwenyewe ananiona, yani naona kulikuwa na hali fulani hivi, yani kila mtu alijisikia vibaya sana. Yani hicho kitu nilikiona kwamba yani mzee alijisikia uchungu sana, sababu hakuwahi kuniona nikiwa na umri ule, alituona tukiwa wadogo wadogo. Kwa alijisikia uchungu, alafu na mimi nilijisikia uchungu sana kwa sababu nimemkuta baba katika mazingira ambayo of course alikuwa na mazingira ya kujiweza, lakini sio mazingira yale ambayo nilikuwa nayajua kichwani.
Mm. Baada ya muda mrefu kupita, Omari anakutana na baba yake baada ya kupotezana kwa kitambo. Nini kiliendelea na vitu gani ambavyo viliendelea katika safari ya maisha yake mpaka hii leo wamefika hapa? Basi ujue kuna mengi sana yaliweza kuendelea huko.
Basi nimpatie wasaa kuweza kupumzika kidogo. Wakati anapumzika, nikwambie kwamba JC Production tunashuti sherehe mbalimbali kama harusi, kitchen party, send off party, birthday party, warsha, semina, mikutano ya nje na ya ndani, documentary, filamu, muziki, kwaya, kaswida na kadhalika. Tunapatikana mtaa wa Soko, kata ya Gongoni, Tabora Manispaa. Nambari ya simu ni 0723 49 02 au 0785 0093 01 au 0756 71 90 44. Pia tunao muziki mzuri kwa ajili ya sherehe au harusi au mikutano. Bei zetu ni za ofa. Karibuni sana wote kokote kule mliko. Nikwambie kwamba bado tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu hapa Bana Omar, lakini kwanza tupate mapumziko kidogo. Tukirejea itakuwa ni sehemu ya tatu ya mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu hapa. Kipindi kinaitwa Mikasa ya Ulimwengu. Mwandaaji na mtangazaji wa kipindi hiki, jina langu naitwa Pasco Escapela. Unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba wa Tanzania, ni yule Kings African King for everybody.